Hii ni njia ambayo itakusaidia wewe kuweza kurudisha software zako. Hazikuwa upande wa zipo kwenye mfumo wa zip au ISO au format nyingine. Tuzungumzia software au program kama hizi, kama unavyoona tunapata device yetu. Hizi ndo software zetu. Unavyoona kuna hapa, kuna Universal, kuna ISO kama unavyoona, kuna draft yetu. Sasa imetokea umefuta software zako au program zako kwa bahati mbaya, au zimeliwa na virus au kuna mtu yeyote amefuta. Kwa anaweza aka delete au aka format. Anaweza aka format kwenye computer au laptop au desktop, external hard disk, flash drive au memory card. Kwa ukiangalia device yetu hapa, ukifungua hakuna software zetu. Ukija kwenye recycle bin huku hakuna, kama unavyoona. Kwa kutumia software hizi kwa utaweza kurudisha software zako, program zako. Kwa software ya kwanza au program ya kwanza natumia iCare Data Recovery. Hapa nakushauri tumia Deep Scan Recovery, ni nzuri kuliko Lost Partition Recovery. Chagua device yangu hapa, nabonyeza next. Bonyeza next, naweka tiki, bonyeza next. Chagua sehemu ambapo naweza nikaziweka faili zangu, na open. Software yetu imerudi. Software yetu ipo.
Universal star code. Umeona funguka. Kwa hiyo kwa kutumia hii software, data zetu, software zetu zinaweza kurudi. Software nyingine, data recovery nyingine ambayo unaweza ukaitumia hapa ni Wondershare Recovery. Ishafunguka, tunabonyeza kwenye external hapa, start, nikatiki kono local disk H recovery, natengeneza new folder recover cover tayari ishafunguka. Data zetu tunaziona fanya kazi. Data zetu kama unavyoziona unaweza kurudi. Pia unaweza kutumia is as recovery, sababu hapa inahusu software zetu, kwa tunatiki kwenye hii other, so document, email, vile vile tunatiki kwenye other hapa. Mweza next, nachagua codex H, nafanya recovery tayari, katiki Tuna recover, chagua sehemu ya kuhifadhi data zetu, document, faili zetu unavyoziona. Pia software zingine ambazo unatakiwa unaweza ukazitumia, kuna Win2 kama unavyoiona. Pia unaweza ukatumia Hetman Partition kurecover program zako au software kama unavyoziona. Program au ni program ambazo wewe zitakusaidia kuweza kurudisha faili kwenye kompyuta. Computer inaweza kuwa laptop au desktop, external hard disk, flash drive na memory card. Kwa mawasiliano zaidi, kwa msaada zaidi, tembelea blog yangu ya Fausvera.
Dada Shadia si mzuri. Kwanza leo utakuwa unawapiga bakuli. Ndio Shadia. Dada Shadia si mzuri eh? Anapika vizuri. Anasema vizuri. Naenda kuwapiga leo. Hamtasema. Dada Kaja mtakuwa mnamleta dada Shadia kila siku, si ndio? Ndio.
Wasiliana na mimi, unaweza kunipigia simu, kunitumia ujumbe wa message au kunitafuta WhatsApp na Telegram kupitia namba kama unavyoziona hapo chini. Asanteni.